Mashindano yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa magumu, ukiangalia pia kundi letu sisi tulivyopangiwa ilikuwa ni kundi gumu. Timu zote ambazo tumecheza nazo zote zilikuwa timu nzuri na timu ambazo zimeingia, unaona kama ukiangalia APR tumecheza nao, Azam tumecheza nao, Simba tumecheza nao, timu zote zilikuwa zimepambana mpaka zimefikia hatua ya robo finali, ndio nyingine nusu kama hivyo. Yeah.
Mlikuwa na mchezo mzuri sana hususan kwenye mchezo wenu wa nusu fainali. Tuambie ni namna mlivyoingia na spirit ile ya upambanaji kwenye mchezo ule.
Sisi kwa sababu Simba walitufunga kwenye mechi ya raundi ya kwanza ile. Yeah, tukasema hii kwenye hatua ya nusu finali lazima tupambane ili tuweze kuwafunga na sisi tuweze kuingia finali.
Kama wachezaji kwenu mchezo mnauchukuliaje? Namna ambavyo mmecheza, mlitangulia mpaka dakika za nyongeza, mwisho wa siku jamaa wakaja kusawazisha kwenye goli dakika za mwishoni na wakapata ushindi kwa mikwaju ya penalti.
Kama unavyoona mechi ilikuwa ni ngumu toka inavyoanza mpaka mwisho, lakini kwa upande wetu sisi mechi ilikuwa upande wetu, tulipambana mpaka mwisho, lakini pia unaweza kuona matokeo yalivyokuwepo, mwamuzi alivyofanya hivyo. Lakini tunalia na mwamuzi kwa sababu dakika zilikuwa zishaisha kama vile, lakini ndio hivyo, ndio mpira.
Mwenyewe bado mnalia na mwamuzi. Mijadala imekuwa mingi wakisema kwamba dakika za nyongeza zinaongezwa kwa kila timu. Kwa nini na nyie msijivunie zile dakika?
Unajua timu mkiwa mnaongoza lazima zile dakika mzililie nyie. Lakini sawa kwa ile timu ambayo yenyewe inatafuta kutafuta goli lazima yao itakuwa ndio imepata advantage. Yeah.
Tukio lilikuwaje baada ya goli kusawazishwa, kwa maana Simba kupata goli kwenye dakika zile za mwisho ambazo mliamini labda mpira ungeondoka kwenye movement ile ilikuwa unaisha?
Tukio ndo kama vile unavyoona mpira, kama refa aliona yeye mwenyewe, refa alivyoona kwamba ule mpira ulikuwa umetoka kona, lakini kwa watu ambao wanaona ule mpira ulikuwa sio kona. Yeah, lakini sasa situation ishatokea, ndo maamuzi ya refa. Mwisho wa siku tunamwachia refa, ndo hivyo, ndo mchezo.
Ni kama mnaondoka mkiwa kinyonge sana.
Sana, kwa sababu si msimu uliopita tuliishia finali na tulikuwa tunataka msimu huu, kwa sababu msimu uliopita tulitolewa na Mlandege, sawa, finali. Lakini tukasema msimu huu kwa sababu tushakuwa na experience, msimu huu tuchukue tuingie finali ndio tuchukue. Lakini sasa ndio hivyo, mipango haijawa.
Maana msimu mmeshuka kidogo tofauti na malengo yenu msimu uliopita.
Ya, tunaweza kusema hivyo kwa kiasi fulani, lakini pia sio kwa kiasi fulani, kwa sababu unavyoona kabisa mechi ilivyokuwa refa hakuwa fair. Ya, sisi tunachoangalia sasa hivi tunaelekeza macho yetu kwenye ligi.
Kwa namna ambavyo mmehitimisha michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, ninyi wenyewe mnaondoka na somo gani?
Tuondoke, si somo letu lile lile bana, tunapambana tu. Unajua mashindano kama pia ni challenge, inatupa kwamba tunaweza kupambana hata kwenye mechi za kimataifa pia kuna mambo kama hayo inakuwepo. Kwa hiyo hata ikitokea mnajua jinsi gani ya kufanya ya kuenda hasira zenu na kuendelea kucheza.
Uko na mpishano wewe pamoja na Parapanda kwenye nafasi ya goalkeeping kwenye kikosi cha Singida. Tuambie, wewe ni mkongwe, Parapanda bado ni bwana mdogo, nini ambacho huwa mnasaidiana katika kuonyesha kwamba lango la Singida linakuwa imara?
Kwa sababu tunashirikiana sote magolikipa, ya anayepata nafasi ya kuonyesha anaonyesha ili kuisaidia timu. Ya, tunashauriana na mazoezi pia tunashauriana jinsi ya kufanya, na kwenye mechi pia tunashauriana. Ya, ili
Moja ya kitu ambacho kinawavutia wengi ni kabla ya mechi na baada ya mechi, namna kocha wenu Thabo Thenong anavyozungumza nanyi kwenye dressing room. Una kipi cha kuzungumza kidogo kuhusiana na kile ambacho anakifanya mwalimu, lakini pia experience yako kwake?
Ticha Tabu mimi naweza kusema kwamba ni kocha mzuri pia, ni kocha ambaye anaishi na wachezaji pia vizuri na anatupa moyo kabla ya mechi na baada pia ya mechi, anatujenga kisaikolojia, anakuambia kwamba mechi hii tunaenda kucheza, lazima tupambane ili tuweze kushinda, lazima tuweze kutoa jasho, tupambane kwa nguvu zote. Ya, hii timu yote ambayo tunaenda kukutana nayo iwe kubwa au ya size ya kati tusidharau.
Muonaje sasa Simba kwa namna ambavyo mmepambana nao wanakwenda kwenye hatua ya finali?
Hawako vizuri, wamejitahidi na kwa nafasi yao pia wamepambana ndio mpaka wamefikia hatua hii. Yeah.
Tayari mashindano ya Mapinduzi yameisha, kuna breaking ya kipindi kadhaa hivi kupisha michuano ya AFCON. Singida hampo kwenye nafasi nzuri sana msimu huu. Una kipi cha kuzungumza kwenye hili?
Naweza ukasema msimu bado tunavyotazama kwamba raundi ya pili inaenda kuanza, kuna mapungufu ambayo pia tulikuwa tumeyatokea. Basi yale mapungufu ambayo yalikuwepo tutapambana ili tufanyeje, tuweze kuziba mapengo yale ili tuweze kufanya.
Mnaiona nafasi kurejea kwenye nafasi zenu, hususan namna ambavyo msimu uliopita mmepata nafasi ya kwenda kwenye kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa.
Ya, hiyo halipingiki, nafasi hiyo ipo, tutapambana kwa hali na mali ili tuweze kufanya, tuweze kurudia ile nafasi yetu, aidha katika na zile nafasi nne za juu au tatu zile za juu. Ndio.
Tuambie wana Singida sasa watarajie nini kutoka kwenu, Singida Fountain Gate?
Hawataje makubwa, raundi ya pili tutapambana ili tuweze kurudi ile Singida yetu ile ile ambayo wameizoea.
Shukrani sana Benedict.
Asante, nashukuru.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.